Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Dr. Maryam Badawy, nawakaribisha katika kipindi chetu Ijue Afya Yako. Mimi ni specialist wa upasuaji na sana nahusika na matibabu ya matiti, haswa kensa ya matiti. Kama nilivyowaambia kuwa hunu ni mwezi uliohusika na kensa ya matiti, umetengwa ili uhamasishe watu kuhusu kensa ya matiti, vipimo na matibabu. Katika halaka zilizopita niliwaeleza kuhusu sababu za kensa, alafu nikawaeleza kuhusu ile kensa yaja vipi na twaipima vipi. Sasa baada ya kupima niliwaambia kuwa tunataka kujua stage na tunataka kujua hii ni kensa ni aina gani. Kama hamjaiona halaka iliyopita mweza kurudi mkaiangalia. Tukijua hii ni kensa ni aina gani na iko stage gani, ndio tutaanza matibabu. Sasa matibabu huwa ni aina gani? Kuna matibabu mingi ya kensa ya matiti, si matibabu aina moja. Na ndio maana huwa nawaambia kila mwanamke matibabu yake ni tofauti, ama tuseme hata mwanamume, manake kama nilivyosema kuwa wanaume pia wapata, japokuwa si sana kama wanawake. Matibabu ya kensa ni tuseme kwa uchache ni aina nne. Kuna operation, kuna na ile chemotherapy, kuna na radiotherapy, alafu kuna kitu kingine inaitwa targeted therapy. Nitawaeleza kwa ufupi kila moja ni kitu gani. Operation kuna aina mbili. Kuna kitu inaitwa mastectomy. Mastectomy nayo ni kukata lile titi lote. Alafu kuna nyingine inaitwa breast conserving surgery. Breast conserving surgery yani twahifadhi yale matiti, twatoa ile tezi peke yake. Lakini ni muhimu kuelewa kuwa kila moja ina masharti yake. Masharti ya kukata titi lote na masharti ya kubakisha titi na kukata ile tezi peke yake. Nayo ni mazungumzo marefu sana, ni kitu ambacho ni bora kuzungumza na yule mgonjwa mwenyewe. Alafu tutaamua yake yeye ni operation gani inayo mnasibu yeye. Kwa hivyo operation ni hizo mbili. Matibabu mengine ni yale yaitwa chemotherapy. Na hakika nyote ni mshasikia chemotherapy, chemotherapy. Na mkisikia chemotherapy mwanza kuogopa, manake ni kitu ambacho mwasikia mtu yuakosa nyele, nyele zatoka, sijui kucha zabadilika rangi, na wapata side effects nyingi, watapika. Yote hayo ni kweli, sisemi ni urongo. Lakini siku hizi madawa yame advance sana na tuna dawa nyingi ambazo zasaidia mtu asitapike sana. Lakini hayo mambo ya nyele kutoka ni lazima zitatoka. Lakini baadaye, baada ya chemotherapy ikishamalizika, huwa zile nyele zarudi. Zarudi, yule mtu hata humtambui kama huyu mtu aliwahi kutibiwa na kensa. Pengine mwajua watu wawili watatu ambao washawahi kutibiwa na kensa miaka iliyopita, na hivi sasa hata huwezi kutambua kama huyu mtu alikuwa mgonjwa. Sasa chemotherapy ni kitu gani? Chemotherapy simply ni madawa ambazo zadungwa katika mshipa. Hizo dawa huwa mwanamke iwapatiwa mara 8, twaziita cycles. Mara 8, wengine mara 6, na mengine yategemea sasa ile aina ya kensa yake. Kuna chemotherapy nyingine ambayo yafaa kuendelea zaidi ya mwaka, kama mwaka takriban mwaka mmoja unusu, yeye aendelea kupawa chemotherapy. Na hizi chemotherapy hazipatiwi kila siku. Huwa yule mwanamke ataambiwa utakuja leo uanzishwe, kisha utakuja tena baada ya wiki 2 ama wiki 3 tukupatie ile dose nyingine. Baada ya chemotherapy, wanawake wengine huwa wahitaji kufanyiwa kitu yaitwa radiotherapy. Pia na hakika mshawahi kusikia yaitwa kuchomwa, lakini si kuchomwa, ni moto. Hilo ndo nataka watu waelewe, si moto. Kwa hivyo yule mwanamke hasikii kama iwachomwa, ile ni kama taa.
Ni radiation ambayo kazi yake ni kuua vile viini vya kensa ama zile chembe chembe za kensa zilobaki katika matiti, hata kama ni kidogo, at least zife. Ya mwisho ni ile yaitwa targeted therapy. Targeted therapy huwa ni dawa nyingine ama tembe. Sasa hizo huwa yategemea yule mwanamke ana aina gani ya kensa. Nilivyosema katika halaga iliyopita kuwa kuna aina nne za kensa. Kila aina ina matibabu yake tofauti. Chemotherapy huwa ni tofauti, madawa huwa ni tofauti, operation huwa haina utofauti sana. Lakini chemotherapy na hizi targeted therapy huwa tofauti kulingana na zile aina nne za kensa. Sasa mwanamke ataanza na operation ama ni chemotherapy kwanza ama ni radiotherapy kwanza, ndio yategemea yule mwanamke yuko stage gani, yule mwanamke yani ataka matibabu yake yaendelee vipi. Haya mazungumzo ya kuwa ataanza na chemotherapy kwanza ama ataanza na operation kwanza ama radiotherapy kwanza, siwezi kuyazungumzia katika halaga hini. Ni mazungumzo marefu sana na yategemea mambo mingi. Kwa hivyo ni mazungumzo ambayo huwa nayazungumza pamoja na yule mgonjwa ambayo tayari tushampima, tushajua maalumati zake zote. Na pia kuna kitu kingine ambacho twafanya sisi madaktari yaitwa multidisciplinary team discussion, MDT discussion. Ulimwengu mzima siku hizi, hii ni kensa haitibiwi na daktari mmoja. Huwa kuna yule mpasuaji, kuna na yule specialist ambaye ni oncologist, ambaye kazi yake ni kumpa yule patient chemotherapy na ile radiotherapy ama targeted therapy. Kama mimi kazi yangu ni upande wa upasuaji. Oncologist ndio atapeana ile chemotherapy na radiotherapy na targeted therapy. Kuna wengine ni wale ambao walipiga zile picha mammogram na ultrasound. Kuna na physiotherapist, kuna na pharmacist, so, kuna na nurses pia. Sasa ile timu nzima, kabla hatujaanza matibabu ya mgonjwa yoyote, watu waketi, twazungumza kila kesi na tuamua huyu atafanya operation kwanza ama atafanya chemotherapy kwanza. Kama ni chemotherapy, ni chemotherapy gani? Madawa ni madawa gani? Operation atafanyiwa lini? Atafanyiwa operation gani? Na baada ya operation, kama ukiangalia, nimewaambia kuna wanawake wengine huwa wahitaji kufanya hii ni mastectomy, yani kukatwa titi lote. Lakini baadaye kuna option ya kuwa yule mwanamke tumfanyie kitu yaitwa reconstruction. Reconstruction yani huwa twachukua nyama kutoka kwenye tumbo ama kwa mgongo kurudisha pale. Manake saa nyingine kuna wanawake wengine tukiwafanyia ile operation ya matiti, kuikata titi lote, especially kama yeye ni mtu ilikuwa ana matiti makubwa sana, basi ule upande wa pili warudi wawa mzito sana. Sasa huwa ya affect yule mwanamke kwenye shingo na mgongo, huwa ni lazima tufanye operation nyingine kufanya reconstruction ili isimpe hizo side effect zingine. Sasa tushamaliza kuhusu matibabu, na kwa hakika hili ni kwa mukhtasar sana, siwezi kuyazungumza in detail, haswa mambo ya chemotherapy kama zile side effects. Pengine labda tufanye halaka nyingine kudiscuss kuhusu chemotherapy. Kama mna maswali yoyote, naomba muyaandike kwenye comments, tutayachukua maswali alafu tutawajibu. Asanteni kwa kuangalia. Shukran.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.